Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu, karibu katika Mwelekezi TV. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu tuchambue novela kwa jina Wema Hauozi, novela ya gredi ya 8, novela ambayo imeandikwa na gwiji Ngalacha Timothy M. Arege. Kumbuka pia ni novela ambayo imeidhinishwa na KICD, kumaanisha kwamba iwapo ni mwalimu wa sekondari msingi, hii ni novela nzuri sana ya kusomwa na wanafunzi ili waweze kujifunza mambo mawili matatu kuhusu masuala na fasihi. Mwandishi Timothy Arege katika kuandika novela hii kwa kweli ameangazia maswala mbali mbali, na baadhi ya maswala ambayo ameangazia ni maudhui. Ni jambo la busara ama ni jambo nzuri mwanafunzi aweze kuelewa basi maudhui ni nini. Maudhui ni habari ambazo zimepewa nafasi muhimu sana katika kazi za fasihi. Kumaanisha kwamba maudhui ni mambo ambayo mwandishi anayoyazungumzia ama ni mambo ambayo mwandishi anayaangazia katika kazi yake ya fasihi. Kwa mfano katika kazi hii ama katika novela hii ya Wema Hauozi kuna maudhui kwa mfano ufisadi, kuna maudhui ya stahamala, kuna maudhui ya uadilifu, kuna maudhui ya uongozi, mabadiliko na pia kuna maudhui ya uzalendo. Kumbuka ni maudhui, baadhi ya mambo ambayo mwandishi ameyavalia njuga kuyaangazia. Lakini pia kuna dhamira. Dhamira ni funzo ama mafunzo fulani ambayo mwandishi anadhamiria kuipa jamii yetu ama kuangazia katika kitabu chake. Kumbuka fasihi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo mwandishi anadhamiria nini? Labda angependa kufunza jamii nini? Kwa mfano hapa tunaona dhamira ya haki ya mtu kwamba haipotei au kuzimia. Kwa hivyo mwandishi anadhamiria kuonyesha kwamba haki ya mtu wakati mwingi haipotei na kwamba labda inaweza ikacheleweshwa lakini haipotei katu ama haipotei kamwe. Lakini pia kuna maswala ama kuna dhana ya mandhari. Mandhari huwa ni mazingira ambapo tukio fulani linatokea. Kwa mfano katika novela hii ya Wema Hauozi tunaona mandhari tofauti tofauti. Na mandhari yanaweza kuwa ni barabarani, mandhari yanaweza yakawa ni ya nyumbani, shuleni. Lakini pia tusahau kwamba mandhari yanaweza yakawa ni hali ngumu fulani ama hali ngumu haswa ambayo inakumba mhusika fulani. Na tunapozungumzia kuhusu mandhari ni vizuri ieleweke kwamba mandhari ni kigezo muhimu sana katika kueleza pia ploti ama msuko wa kazi yoyote ya fasihi. Ningependa pia tuangazie msuko. Msuko ni mpangilio wa matukio katika kazi ya fasihi. Kwa mfano tunapoangalia novela hii ya Wema Hauozi tunagundua kwamba kuna matukio fulani yalivyopangwa. Kwanza tuseme hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kwa mfano mwandishi ametumia jina sehemu na akatumia pia jina onyesho. Kwa mfano sehemu ya kwanza ina onyesho la kwanza, la pili hadi la tatu. Lakini pia sehemu ya pili ina onyesho la kwanza hadi onyesho la nne. Alafu sehemu ya tatu ina onyesho la kwanza hadi onyesho la tatu. Hiyo ndio msuko ama ndio mpangilio wa matukio katika kazi hii ya tuseme katika hii novela ya Timothy Arege. Lakini pia tusahau dhana ya wahusika katika msuko. Mwandishi ametumia wahusika kama Mambula, ametumia mhusika Mishi, kuna Ndama, kuna Temba, kuna Bibuba na kuna Hisa. Hisa ambaye ni mkurugenzi pale. Jambo lingine ambalo mwandishi amezingatia katika kazi hii yake ni masuala na matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha, ikumbuke, ni baadhi ya mambo ambayo yanatumiwa katika kazi ya fasihi katika hali ya kukoleza ama kuongeza ratha lugha ama kukoleza lugha ama kukoleza ujumbe katika ujumbe unaotumika katika fasihi. Kwa mfano matumizi ya tashbihi, sitiara, matumizi ya istiara, matumizi ya ishara, chuku, tafsida na agharabu labda matumizi ya uhuishaji ama kupa vitu ambavyo havina uhai kuvipa uhai. Hayo ni baadhi ama hizo ni baadhi ya vipengele ambavyo vimezingatiwa ama tutazingatia katika uchambuzi wa kazi hii ya ama novela hii ya Wema Hauozi. Tutaanza moja kwa moja na mtiririko, na mtiririko huu tutaanza na wahusika. Sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza, tutaangazia matukio.
Na katika kuangazia wahusika kuna Mambula ambaye ni mfanyakazi, na huyu Mambula pia ikumbukwe ni mume wa Mishi. Huyu Mambula ni mume wa Mishi na ni mfanyakazi. Lakini pia kuna Mishi ambaye ni mke wa Mambula. Kwa hivyo mke wa Mambula ni Mishi. Kuna Ndama, Ndama ni binti ya Mambula na Mishi. Kumaanisha huyu Ndama ni mwanawe Mambula na Mishi. Lakini pia kuna Bibuba. Bibuba ni mama mstaafu. Bibuba ni mama mstaafu. Na kuna Temba. Temba ni rafiki ya Mambula. Tutaona kwamba uhusiano wa Temba na Mambula basi utakuwa kuwaje. Kwa hivyo Temba hapa ni rafikie Mambula. Lakini pia kuna Hiza ambaye ni mkurugenzi wa kampuni. Lakini pia mwandishi ametaja wahusika wengine katika kazi hii. Wahusika kwa mfano Saisi na Sheila ni wahusika wadogo ambao wametajwa ili aghalabu mwandishi kufanikisha baadhi ya maudhui yake. Kwa hivyo wahusika waliotajwa ni Saisi na Sheila. Tunapoendelea, ningependa tuangazie sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Kwa mwalimu na labda kwa wakereketo wa Kiswahili tutaangazia sehemu hii aghalabu tuweze kuangazia matukio yalivyopangwa. Kwa mfano onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza tuambiwa ni alasiri na Mambula amelala juu ya sofa kuu. Ni sofa kuu kuu. Anazinduka baada ya kelele za watoto nje waliokuwa wakiimba wimbo wa ukuti ukuti. Kwa hivyo alikuwa amelala, lakini tunaona kwamba anazinduka baada ya kelele kule nje, watoto walikuwa wakiimba huo wimbo. Anashangaa jinsi ambapo hawezi kupata utulivu hata nyumbani kwake. Jambo hilo inaelezwa katika ukurasa wa kwanza. Tunaona anashtuka shtuka, watoto wanaimba kule nje, ana mavune ama ana uchovu, anashangaa atafanyaje. Anamuita mkewe Mishi. Ile sababu ya kumuita haitoshi ama hana sababu ya kutosha ama hana sababu ambayo ina uzito labda ya kumuita huyu mkewe Mishi. Na mkewe Mishi anapokuja tunamuona kwamba huyu Mambula anamshika Mishi mkono, lakini pia anamshika sikio. Mishi anashangaa iweje mtu mzima kusemezwa sikioni. Kwa hivyo anashangaa Mishi kwa sababu anaitwa, anaambiwa njoo hapa. Anamshika sikio, anashangaa huyo Mishi, mbona mimi unanishika sikio? Anamwambia kwamba hana tone la utulivu, na ni jambo ambalo Mishi anamuona bwanake kama mlevi. Kumbuka ametoka kule, ametoka na ana uchovu. Mishi anasema kwamba kitaa chake hakina hata tone la mafuta. Hivyo anasema kwamba angependa kwenda ili ashughulike kabla ya giza kuingia. Hapo kwamba unaona mwandishi anazungumzia ama anaonyesha dhana ya jamii ambayo kidogo ina matatizo matatizo, kuna umaskini kidogo pale. Mambula anasema kwamba siku hizi hapati makaribisho kama zamani. Sasa hapa ni mazungumzo kati ya Mambula na mkewe Mishi. Mambula analalamika kwamba siku hizi hapati makaribisho, ile inaitwa makaribisho ya taadhima, ni kama kwamba heshima yake haipo tena. Mishi anamwambia kwamba wanaume wanataka wafanyiwe kila kitu. Mishi anasema kwamba anatafuta chakula, anaandaa, anapakua, na anasema kwamba basi unataka hadi nikunavye na nikutilie ili mradi uridhike ama ili uweze kuridhishwa na vitendo vyangu. Sasa nyinyi wanaume nataka mfanyiwe kila kitu. Sasa Mishi anashangaa, anasema kwamba Mambula hatosheki kabisa. Ila Mambula anasisitiza kwamba umuhimu wa ndoa ni kufaana. Mishi anasema kwamba hawezi kuondoa sahani mezani baada ya kumaliza kula. Kwa hivyo Mambula hawezi katu kuondoa hadi sahani baada ya kumaliza kula. Lakini tunaona pia Mambula anasema yeye hufanya mambo makubwa makubwa ikilinganishwa na Mishi. Tunafahamu kwamba mumewe hupiga maji mtindi sana, ama anapiga mtindi, analewa sana, hata ingawa kwamba anasema yeye hufanya mambo makubwa makubwa. Tunaona kazi yake ni ulevi tu. Mambula anamlaumu Mishi kwa kumlinganisha na watoto, huku Mambula akishangaa ni kwa nini watoto wanaimba wimbo mmoja tu. Aha, haoni tofauti yake. Sasa huyu ni Mambula anasema kwamba mkewe ni kama mtoto na kwamba haoni tofauti yake na mtoto wa kawaida, na pia haoni tofauti yake na watoto ambao wanaimba wimbo maeneo ya nje. Anamshinikiza Mishi awaelekeze watoto, jambo ambalo linamkasirisha sana. Kwa hivyo Mambula anamwambia Mishi, nenda huko nje ukawaelekeze watoto, katika ukurasa wa 7. Ni jambo ambalo Mishi kwa kweli hafurahishwi nalo. Lakini Mambula anaona kwamba anadharauliwa na kitendo cha Mishi kumtazama bila kupepesa ukope. Anaona kwamba ni jambo ambalo mwanamke hafai kuwa analifanya. Mwanamke huna aibu, unaniangaliaje hadi iwezi kupepesa ukope?
Sijui kuna wanawake aina gani. Mambula anamwambia aondoke huku akimnyoshea kidole. Mambula anamwagiza Mishi aende awaelekeze watoto, swala ambalo Mishi anaona kwamba anatishwa. Kwa mfano ukisoma katika ukurasa wa 8, huyu Mishi anaona kwamba ni kama anatishwa. Lakini pia katika onyesho hili tunaona Mishi anasema kwamba maswala ya mtu kutisha mwenzake ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Kumbuka huyu Mambula anamnyoshea kidole akimwambia ondoka hapa, mimi sina wakati nawe. Sasa ni mambo ambayo Mishi anaona kwamba yamepitwa na wakati. Tufikiri basi tutafanyaje? Au ni mambo ya kitambo? Hebu tu wewe mume wangu tugange mambo ambayo yatasaidia jamii. Ni mambo ambayo yamedhihirika katika sehemu hiyo ya kwanza, onyesho la kwanza. Lakini pia katika hali ya kumalizia onyesho hili tunaona kwamba mwandishi ameonyesha mgogoro kati ya Mambula na Mishi. Kwa mfano tunaweza kugundua kwamba Mambula ni mlevi sana, anapenda kupiga mtindi, anapenda tembo, yeye ni mlevi. Lakini pia tumeona kwamba huyu Mambula ni mzembe sana. Baadaye tunapoendelea kuchambua novela hii tutakuja kugundua kwamba iweje huyu awe mzembe. Na ni jambo ambalo ningependa uendelee kufuatilia Mwelekezi TV ili baadaye tufahamu hatma ya Mambula. Hadi wakati mwingine, asanteni sana na muendelee kutazama Mwelekezi TV. Asanteni.